Mwaka 2018. Tunaangazia hapa visiwani Zanzibar. Tunaelezwa Jeshi la Polisi Zanzibar limesema litachukulia hatua kali za kisheria wale wote ambao wataandamana Aprili 26 mwaka huu kupinga utawala uliopo madarakani na kudai katiba mpya. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwandishi wetu.
Kwani maandamano hayo ni haramu na hayatambuliki, kwani hayajaruhusiwa na mamlaka yoyote inayotambulika kisheria.
Agizo hilo limetolewa mara baada ya Jeshi la Polisi Zanzibar kubaini kuna kampeni za chini kwa chini na za wazi za uhamasishaji wa maandamano kwa madai ya kupinga utawala uliopo madarakani pamoja na kudai katiba mpya. Maandamano yanayodaiwa kufanyika Aprili 26 ikiwa Watanzania watasherehekea sherehe za muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar zitakazofanyika mkoani Dodoma. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamishna mkuu wa Jeshi la Polisi Zanzibar Mohamed Haji Hassan anasema maandamano yatakayofanywa wajue kuwa hayatambuliki kisheria, hivyo ni vyema kujiepusha nayo kwa kuwa jeshi limejipanga kudhibiti lolote litakalotokea katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Zanzibar.
Jeshi la Polisi lina jukumu la kuhakikisha wananchi wanasherekea maadhimisho hayo, kwani amani na utulivu, na hivyo litakabiliana kwa amani na utulivu, na hivyo litakabiliana na yoyote atakayejaribu kutibua au kuharibu sherehe hizo.
Aidha, Kamishna Mohamed anawatoa hofu wageni na wawekezaji waliopo Zanzibar, kwani Zanzibar ni njema na atakayeaje.
Waendelee na shughuli zao kama kawaida, kwani jeshi lao limejipanga kukabiliana na tatizo lolote litakalojitokeza. Aidha, tunatoa wito kwa wananchi kutoa taarifa mara moja pale wanapohisi kuna viashiria vya uvunjaji wa amani.
Katika hatua nyingine, Kamishna Mohamed anasema uchunguzi unaendelea kufanyika kuwabaini wale wanaojihusisha na uhamasishaji wa maandamano hayo kwa Zanzibar, na wakigundulika hatua kali zitachukuliwa.
Hatuwezi kusema moja kwa moja zipo, lakini kama jeshi tunaposikia taarifa katika namna yoyote ile, basi tayari tujipange, kwa sababu mitandao inatumiwa na watu wengi, na hata Zanzibar wapo watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii. Mara tunapoweza kubaini, hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Sherehe za Muungano hufanyika kila mwaka mara baada ya muasisi wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume wa Zanzibar kuchanganya udongo na baadaye kuitwa nchi Tanzania. Sharifa Suleiman.